Timu ya mabingwa, hii ndiyo timu ya ma X Factor ambao wametambulishwa. Hakika Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Mechi ya kwanza ligi kuu ya soka Tanzania bara, ushindi mzuri kweli kweli, mitaa yote sasa inaimba, wambie sisi ndo Yanga, wambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwa, wambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, Yanga watoto wa Jangwa, uwambie sisi Yanga, oh Afrika, uwambie sisi,
Ndo Yanga oh Afrika, ndo Yanga watoto wa Jangwani, ndo Yanga oh Afrika, Yanga watoto wa Jangwani, hii ndo Yanga oh Afrika, Yanga watoto wa Jangwani, tu ndo Yanga oh Afrika, ndo Yanga watoto wa Jangwani.
uwambie sisi, ai, uwambie sisi, mama hatari.
Hatari kweli. Hii ndo Yanga ile ambayo unapigwa
Ala, Yanga Afrika hii mwaka jana nilikuwa nazungumza ilikuwa haijatimia, lakini mwaka huu ndiyo Yanga ambayo unapigwa huku unachezeshwa Sikinde, unapigwa huku unachezeshwa Msondongoma, unapigwa na Yanga hii huku unachezeshwa Sebene, unapigwa na Yanga huku unachezeshwa Singeli, unapigwa huku unachezeshwa Taarabu, unapigwa huku unachezeshwa Bongo Flava, unapigwa huku unachezeshwa Mdumange, unapigwa huku unachezeshwa hip hop.
ndio. Ehe. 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 Bwana. Du. Do do do. Bwana. Bwana.
Hii ndio Yanga Afrika.
Ndombola solo ulitaja?
Ala, bado
Aya, malizia hiyo basi.
unapigwa huku unachezeshwa ndombolo ya solo, miuno tu.
Hapo sasa tunarudi kwa kina Maxi Mpia Nzengeli, wakina Shedrack Isaka Boka.
Hatari hatari bwana, uko vizuri Katara, mbona nilipopagawa Yanga inapagawisha, nimekuambia uko vizuri Katalambula.
Au ndombolo ndo kwao. Kabisa. Mi niko vizuri ndugu yangu. Inapagawisha kabisa. Hadi unasahau ulipotoka.
Bado nilikwambia uko vizuri Steven Mapunda Garicha, nikakwambia uko vizuri Yusuf Katalambula.
Ukaenda kwa mambo vipi?
Bado kidogo nimalizie Katalambula Yusuf, mambo vipi?
Bwana.
Bwana, Yanga imekuwa tishio kweli kweli.
Yeah, of course, wamedhihirisha kwamba wamefanya sajili bora, lakini pia wameanza ligi vizuri na pia wamecheza kama vile bingwa mtetezi anatakiwa kucheza.
Ndio, very sure, very sure.
Wamecheza kwanza kama hizi, lazima waweze kujipalilia njia rahisi ya kuweza kutetea taji lako.
Kabisa. Bana, hao ni Young Africans ambao wametakata kweli kweli pale Luangwa. Mechi imepigwa usiku huu, imeisha usiku huu, ushindi umepatikana usiku huu. Lakini nilichojifunza kwamba hawa Yanga si timu ya masara masara. Jamani, niwaambie tu Yanga hii bado haijajipata. Imagine ikijipata vizuri. Nini hasa ambacho utaeleza watu unapokutana na Young Africans? Hii Yanga omba usikutane nayo. Mimi naitwa Cisco, niko naye kama nilivyokuambia Steven Mapunda Garincha. Mimi ni muuza mabati namba moja kwa sasa nchini Tanzania, maarufu kabisa. Unaweza ukaniita Cisco, ambaye inakupatia bati nzuri bora na bomba kutoka kiwandani kwetu, hazipauki na wala hazishiki kutu. Piga simu nambari 0782 055 044. Nambari ya simu ni 0782 055 044. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 mpaka 15. Narejea tena, warranty miaka 10 mpaka 15. Tunasafirisha bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Kampuni ama kiwanda kiko Dar es Salaam, lakini tunasafirisha Mwanza, Arusha, Shinyanga, Sumbawanga, Zanzibar, sijui kokote kwa gharama zetu. Piga simu sasa ili uweze kufurahia kutokea kwetu. Sisi hatuna janja janja, wajanja wanaoelewa wanapata. Bati ziko nyingi za bei rahisi, lakini ukitaka wiki mbili uanze kumtafuta nani aliyekuzia bati nenda kapigwe Steven Mapunda Garincha. Bwana, ni kwa namna gani umeshuhudia klabu hii ya Yanga leo ikitakata zilikuwa 90 za namna gani hizi, Steven Mapunda Garincha?
Ya, kitu ambacho nilikuwa nataraji kukiona, nimekiona katika maili ndefu zaidi, kwa sababu nilitegemea kwamba Yanga wanaweza kaanza kwa ushindi katika mechi ya leo, lakini pia kitu ambacho nilikuwa najaribu kutazama ni kuona mwalimu anaingia katika mpango upi na wachezaji ambao anakwenda kuwaamini ni wachezaji wa namna gani, na pia nimeona kwamba rhythm ya kocha sasa inaanza kulei katika kile ambacho alikuwa amekiplani katika mechi ya kwanza dhidi ya Simba, na pia ameweza kukiapply pia na siku ya leo.
Yes. Okay.
Unaona wachezaji ambao wameweza kujirudia na yale maingizo mapya ambayo yameingia kwenye kikosi, namna ambavyo alikuwa anafanya mabadiliko moja kwa moja, unakwenda kuona kwamba ni timu ambayo kwa sasa inakuwa inajiamini kwa kupita kiwango, lakini pia inakwenda kutengeneza stability kubwa zaidi. Nilipenda namna ambavyo walivyokuwa wameuanza mchezo kwa dakika 15 za kwanza.
Ndio. Ndio.
The way walipokuwa na approach mazingira na maeneo, lakini pia udanganyifu mkubwa ambao walikuwa wameuweka katika dakika za mwanzoni mpaka Namungo wakajikuta kwamba wanaweza kuwa sawa intensity na Young Africans, lakini ulikuwa ni mtego ambao unakuja kuona kabisa wanakwenda kugawa uwezo kuanzia kipindi cha kwanza. Young Africans wanaona kabisa kwamba hawa wanastahili kuweza kuondoka na ushindi mapema kabisa, na hicho ndicho ambacho kimeweza kufanikiwa kwa namna moja au nyingine. Wanakwenda dakika ya 60, unaona kabisa kwamba Young Africans tayari wameshagawa tayari, maji na mafuta yamekwenda kujitenga, na ndivyo ambavyo bingwa mtetezi anatakiwa kucheza hususan katika zile mechi za kwanza. Unajua Young Africans wanamaliza msimu, kuna kitu ambacho kilikuwa kimepotea, kwa maana ya kwamba ile fairness kwa mpinzani ilikuwa inaanza kupotea. Mtu alikuwa akikutana na Young Africans alikuwa anaamini kwamba ninaweza nikabata naye, naweza nikapishana naye. Kwa hiyo unakuta kwamba Yanga wanashinda, lakini mpinzani anakuwa hana hofu na Young Africans. Lakini kwa kile ambacho wamekionyesha siku ya leo, ina maana kwamba imekwenda kutengeneza fear kwa mpinzani mwingine yote ambaye anataraji kukutana na Young Africans kwenda kucheza kwa tahadhari kubwa sana. Sasa tahadhari kubwa ambao wanazidi kuchukua na Young Africans wanapozidi kujipata, maana yake wanakwenda kutengeneza hatari kubwa na kwenda kutengeneza mazingira ambayo yanaweza kuwa ya hatari zaidi katika siku za mbeleni kuelekea katika ligi inapozidi kwenda kuchangamka, Bwana Cisco.
Bwana, mambo ni mazuri kweli kweli kwa wananchi na wameanza ligi vizuri kweli kweli kwa kishindo na baada ya kupata ushindi dhidi ya Namungo, timu ambayo inakuwa dume kweli kweli kwa Young Africans. Ushindi huu kama nilivyokutambulishia awali unaitwa Mama Mkanye Mwanao. Mimi sipendi kabisa na sihitaji mazoea. Steven Mapunda Garincha, kwa namna ambavyo Yanga wanacheza, bado wachezaji wengine hawajaingia kwenye kikosi na wachezaji wakubwa kweli kweli, ma X Factor ambao wametambulishwa na vitu kadha wa kadha. Unaona Yanga hii ni Yanga namna gani ikija kuchanganya? Sababu binafsi naamini bado Yanga haijapata kile kitu kizuri, lakini kwa sasa hivi tunaona ni mbinu kidogo za mwalimu na uwezo binafsi wa wachezaji kwa maana ya madaraja makubwa ambayo wako nayo wachezaji wa Yanga Afrika.
Ya, na kwenda kuona hatari kubwa sana kwa siku za usoni, kwa sababu ukienda kuangalia Young Africans kwa kile ambacho kimeanza kutengenezwa kwa mwanzoni mwa msimu kuanzia mechi ya kwanza dhidi ya Simba, lakini pia hata ukienda kuangalia katika siku ya Mwananchi ni mechi ambayo hatukuweza kuiconsider sana kutokana na kwamba unamwona kabisa kocha hakuwa ameingia moja kwa moja katika plani ya kusema kwamba anaweka kikosi ambacho anakwenda kukiamini. Lakini ukija kuangalia katika mechi dhidi ya Simba na ukiangalia mechi dhidi ya Namungo, unaona kabisa kwamba kocha kuna kitu fulani ambacho anakitengeneza na kuna maeneo mengine ambayo mwalimu unashindwa kumuelewa. Alianza kutokueleweka kuanzia mechi ya Simba. Ukimwangalia Mudathiri alivyoingia mechi ya Simba, hakuwa ni mtu ambaye anaeleweka toka mwanzoni kabisa, lakini mwalimu aliweza kumwacha kuanzia mwanzo mpaka mwisho anamaliza dakika zake.
Ndio.
Na hata ukiangalia pia kipindi tukifuatilia mchezo wa leo, unaona kabisa kuna aina ya wachezaji, unaona kabisa kwamba hawa wanatakiwa wafanyiwe mabadiliko mapema zaidi au hawa wanatakiwa waingie, lakini unamwona mwalimu anafanya substitution katika hali ambayo wewe unaweza usiwe unamuelewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajaribu kutengeneza ni kwamba anajua kwamba wachezaji wamekosa ile fitness ya kuweza kupambana, wamekosa maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo katika hizi mechi za mwanzoni pia, kwa sababu intensity inazidi kupanda taratibu, ndizo sehemu ambazo zinakwenda kuwatengeneza wachezaji kidogo kidogo na kuingia katika hali ya kuweza kupambana. Kwa hiyo hofu yangu mimi ni kwamba kadri ligi inavyozidi kuchanganya na wachezaji wanavyozidi kupata pattern, tafsiri yake ni kwamba inakwenda kutengeneza hatari zaidi katika siku za mbeleni, kwa sababu mara nyingi sana baada ya mechi huwa kunakuwa na postmortem, kile ambacho kimeweza kutokea katika mechi, wanafanya revision, wanaanza kufanya masahihisho ya kile ambacho kimeweza kutokea kwenye eneo zuri, wanajipa big up. Kwenye eneo ambalo lilikuwa dhaifu, wanakwenda kulifanyia marekebisho kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ina maana kwamba kadri mechi zinavyozidi kuja, Young Africans wanakuwa wanazidi kuimarika, wanazidi kupanda na watazidi kuwa tishio zaidi. Na hii sio kwamba tishio tu kwa sababu Young Africans ni timu kubwa, ni kwa sababu ya maingizo makubwa ambayo wameweza kuyaingiza katika kikosi. Unapomzungumzia Peter Shalulile, unapomzungumzia Shaka Ibrahima, na kinacholeta mashaka zaidi ni kwamba wameingiza forward ambao wote wako tayari kwa ajili ya kutumika. Ukilinganisha na msimu uliomalizika, Romain Folz alipokuwa ameanza, wakati huo kukiwa na Musa Balakonte, kukiwa na mtu kama Celestine Ecua, kukiwa na mtu kama Racine Kouma, unaona kabisa katika mechi tu za mwanzoni unamwona Musa Balakonte tayari anakuwa sio sehemu ya kutegemewa kwenye kikosi, Azizi Andabwile akiwa ndio sehemu ambayo anategemea. Lakini tofauti na kipindi hiki unaona kabisa wachezaji wale ambao walikuwa wanasemwa katika status kubwa wameingia moja kwa moja na kuja kutumainiwa. Ndio unakuja kuona kina Peter Shalulile, unakuja kuona kina Sheikh Ibrahima, unakuja kuwaona wachezaji ambao walikuwa kwenye majeraha, mtu kama Yawa Toula Koasi, unaona kabisa kwamba hawa ni wachezaji wa kimataifa, Lakini wakuja kuongeza dot kubwa ndani ya Young Africans. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama kitalipa na kama patterns zitakuja kukubali, tunakuwa wa kwanza kusema kwamba Young Africans itakuwa ni timu ambayo inatishia kwenye ligi, lakini pia inakwenda kutishia pia hata kimataifa.
Nani man of the match Steven Mapunda Garincha kwenye mchezo wa leo baada ya kutazama kwa dakika 90 na zile chache za nyongeza ambazo zimeongezwa kwenye uwanja pale kusini.
Of course, mimi binafsi upande wangu naona kabisa kwamba kuna maeneo ambayo wachezaji wengi walikuwa wamefanya vizuri sana, na ukiangalia katika moja ambao kitu ambacho nimeona mimi nimekipenda zaidi ni namna ambavyo Maxi Mpia Nzengeli amekuwa na muhimili mkubwa wa kuweza kusimama katika timu, lakini kwa sasa unamwona mwalimu anaanza kusimama katika eneo ambalo limeweza kuwa watu wengi wakiwa wana mashaka naye. Kwangu mimi ukiniambia man of the match siku ya leo, nitakwambia benchi la ufundi la Young Africans limezidi kusimama imara, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza wanashiriki ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia the way wanavyo approach mechi kwa mechi, unaona kabisa kwamba hawa wamekuwa ni bora sana na wamekuwa watu ambao hawana hofu yoyote ile kuelekea katika.